Kuna investigation zinaendelea, nani aliua nani, nini ilitendeka wapi, na tunajua what happened, but unakuta ya kwamba if there is love, hii kitu inafaa tu without interest of anybody. Hii kitu inafaa isimame na upendo na haki itendeke, because point inasema love is glad with all good men when truth prevails. So ukweli ukishinda, upendo unafurahia, lakini ukweli ukifichwa, upendo unakasirika. So in our nation, this is the question: should we let good men to prevail or bad men to prevail? That is the question. Na tukiwa na hiyo swali, hapo ndio tunajua nchi yetu tunapendana ama hatupendani. Tunachukiana in the name of tukae na upendo. Ukiimba wimbo wetu wa taifa, E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi. Haki inafanya love ifurahie. Haki ikipatikana, upendo si mtu anafurahia, upendo inafurahia. Na ndio unaona Yesu mwenyewe alipenda, Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.